Wanamkosea adabu, hishma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasimama kwenye mimbari ya Mtume, babake Mtume motoni, mamake Mtume motoni. Je, wanategemea dalili gani? Dalili wanaotegemea ni hadithi mbili ambazo zimekuja katika sahihi ya al-Imamu Muslim. Hadithi ya kwanza wanatuambia kwamba hili limejulisha mamake Mtume ni wa motoni. Hadithi ya pili wanatuambia hili limejulisha babake Mtume ni wa motoni. Hadithi ya kwanza iliyokuja katika sahihi ya al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaadhantu rabbi an astaghfira li ummi, mimi nilimtaka idhni mamangu, nilimtaka idhni Mwenyezi Mungu nimtakie istighfari mamangu, nimtakie istighfari, nimwombee msamaha mamangu. Falam ya'dhan li, Mola hakunipa idhni. Wastaadhantuhu an azura qabraha, na hii ni jambo la pili. Na vile vile nikamtaka Mwenyezi Mungu anipe idhni an azura qabraha, nizuru kaburi ya mamangu. Faadhina li, Mwenyezi Mungu akanipa idhni. Sasa hapa Mtume kuna mambo mawili aliomba, moja alikatazwa na moja alipata. Jambo alokatazwa aliambiwa asimtakie istighfari mamake. Jambo aloruhusiwa akaambiwa nenda kazuru kaburi ya mamake. Sasa hii ndio hadithi ambayo kwamba wanatoa ushahidi kwamba mamake Mtume ataingia motoni. Lakini tunaporudi kitabu nilioitaja au risala nilioitaja, Albayanu Alqawimu litashihi ba'd almafahim, Ad-Doktor Al-Sheikh Ali Juma anasema fa fi hadha alhadithi laysa fihi tasrihun bi anna ummuhu sallallahu alayhi wasallam fi nnari. Ndani ya hii hadithi hakuna uwazi kwamba mamake Mtume atakwenda katika moto wa Mola Subhana, kwa sababu Mtume aliomba vitu viwili, istighfari na kuzuru kaburi, lakini hadithi haijatuambia kwamba mamake Mtume, hakuna uwazi kwamba mamake Mtume ataingia motoni. Wa innama adamu lidhni fil istighfari, kitu alichokoseshwa Mtume aliambiwa asimtakie istighfari mamake, la yadullu ala annaha mushrika. Jambo kama hilo la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatazwa asimtakie istighfari mamake, hilo halijulishi kwamba mama kama huyu ni kafiri. Ndugu zangu, halijulishi mama kama huyu ni mushrika, hakuwa ni mu'mina billah. Kwa nini? Wa illa ma jaza lahu an ya'dhana lahu rabbuhu an yazura qabraha. Ingekuwa kweli huyu mama ni kafiri kama tunavyodai, angekuwa huyu mama kweli ni wa motoni, basi Mwenyezi Mungu hangempa idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuzuri kaburi ya mamake. Kwa nini? Kwa sababu liannahu la yajuzu ziyaratu quburi almushrikina. Sisi katika sheria yetu Kiislamu hapa tuliokuwa na wengineo hatufai kwenda kuzuru kaburi ya washirikina. Yaani leo tujikusanye, twendeni, kuna kaburi ya wazungu pale, kuna makaburi ya Kikristo, twendeni tuifanyie ziara. Sheria yetu ya Kiislamu haituruhusu. Kweli ingekuwa huyu mama ni kafiri, Mwenyezi Mungu angempa idhini mtume wake aende azuri kaburi ya mama ambayo kwamba alikuwa kafiri. Nadhani hiyo kama tuko hadhir tumeelewa. Hili hadithi halijulishi kwamba mamake mtume ataingia motoni. Na hadithi ya pili wanaotegemea kwamba babake mtume atakwenda katika moto, kuna sahaba alikuja siku moja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsalieni mtume. Sahaba kama huyu akamuuliza, ya Rasulullah, aina abi, babangu yuko wapi? Ataka kujua babake kwa sababu babake amekufa. Mtume akamwambia, abuka finnari, babako yuko motoni. Yule sahaba aliposikia babake yuko motoni akaondoka. Falamma qafa, alipompa mtume kisogo, daahu, mtume akamwita akamregesha, akamwambia, inna abi, hakika babangu mimi Muhammad bin Abdullah, wa abuka, na babako, finnari, wako motoni, wataingia motoni. Sasa hii ndio hadithi ya pili wanaotegemea kwamba mtumi babake ataingia motoni. Lakini turudini katika kitabu nilioitaja, Dr. Ali Juma anasema yumkinu hamluhu ala annahu kana yaksudu ammahu Aba Talibin, Yawezekana hii hadithi kuibeba kwamba mtume alikuwa hamkusudii babake mzazi, alikuwa anakusudia ammi yake Abu Talib. Kwa nini anamkusudia ammi yake Abu Talib? Kwa sababu ammi yake Abu Talib alikufa baada ya mtume kutumilizwa, walam yu'lin islama, na hajatangaza Uislamu wake hata siku moja. Alikufa fil hali yeye ni kafiri. Kwa ajili kama hiyo, huenda mtumi anamkusudia ammi yake, hamkusudii babake. Na kisha ulama wakatuambia wa adatul arabi, na ada ya Waarabu, sizungumzi ada zingine, nazungumza ada ya Kiarabu au Waarabu, yutliquna al-aba ala al-ammi. Yani Waarabu wana ada fulani, ada yenyewe mtu kama ni ammi yake, badili ya kumuita ammi, ammi yangu, Mwarabu akimuita abi kwa jina la babake, yani na si babake, ni ammi yake, yani babake mdogo. Hii ndo ada waliokuwa nayo Waarabu. Ushahidi ni nini? Soma Suratul An'am. Mwenyezi Mungu alipomkuwa anamzungumzia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Mwenyezi Mungu anamwambia mtumi, wa idh qala Ibrahimu, kumbuka Muhammad pale aliponena Ibrahim li abihi, kumwambia babake. Hapa naomba mupige mstari, li abihi, kumwambia babake. Babake ni nani? Azara. Akimwambia babake Azar, amuuliza atatakhidhu asnaman aliha, je, wafanya misanamu kama hawa ndiyo miungu? Sasa wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, Qur'ani ilimuita Azar kwamba ndio na baba wa Nabii Allah Ibrahim. Lakini rudi kwa mufassirin kama Ibn Kathir wa ghairuhu min almufassirin, wanasema huyu Azara alikuwa sio babake Nabii Allah Ibrahim, alikuwa ni ammi yake. Babake alikuwa anaitwa Tarihun kwa he au Tarikhun kwa khe. Hizi riwaya zote mbili zimekuja. Baba wa Nabii Allah Ibrahim alikuwa anaitwa Tarihun au Tarikhun. Lakini angalia Qur'ani namna ilivyofuata ada ya Waarabu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, haijasema li ammihi, wakati Azara sio babake mzazi, bal Azara alikuwa ni ammi yake. Lakini Qur'ani ilifuata ile ada ya Waarabu. Sasa tunaona hii inna abi, hakika babangu, wa abuka, na babako, finnari, wako motoni. Twaweza kufasiri ndugu zangu kwamba mtume alikuwa amkusudia ammi yake Abu Talib, hamkusudii mzazi wake, kwa sababu hiyo ndio ada ya Waarabu. Sasa katika ilmu ya usulul fiqhi, lafdhi inapokuja ikawa na ihtimal. Ihtimal ni kitu gani? Lafdhi tunaweza kutafsiri kwa tafsiri mbili, yani zaidi ya tafsiri moja. Kama mfano hapa, inna abi, hakika babangu, labda amkusudia babake, na twaweza kutafsiri pia kwamba labda pia anamkusudia ami yake Abu Talib. Je, lafdhi kama hii inapokuja katika ilmu ya usulul fiqhi inasema nini? Ulama wanasema ad-dalilu idha dakhalahu al-ihtimalu saqata bihi al-istidlalu. Dalili inapoingiliwa na ihtimal, yani kilma kuwezekana kutafsiri mara mbili au zaidi ya tafsiri moja, basi wanasema huwezi ukatolea dalili, au dalili kama hiyo huwezi kutolea hujja. Dalili imma min alkitab au min as-sunna au min alqiyas au min al-ijma, min al-ijma. Naam. Sasa tumeona ndugu zangu hapo, huenda labda mtume anamkusudia ammi yake Abu Talib. Mwingine labda anaweza kukwambia la, anaweza kukwambia al-aslu fil kalami al-haqiqa, asili katika maneno huzingatiwa hakika. Hatutaki hii maana ya kwamba labda amkusudia ammi yake na mtume hapa amemtaja inna abi, twataka tumkusudie babake. Hatutaki masala ammi yake sisi, kwa sababu al-aslu fil kalami al-haqiqa. Na vile vile ulama wa usulul fiqh wanasema idha ta'adhara hamlu al-kalami ala al-haqiqa fa innahu yuhmalu ala al-majazi. Maneno isipowezekana kubeba juu ya hakika hubebwa pia juu ya majazi.
Kama hapa hatuwezi tukasema inna abi, mtume amemkusudia babake, bal tunasema amemkusudia ammi yake, kwa sababu yeye ndiyo alokufa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Babake mtume kama nilivyosema alikufa fil hali mtume hajazaliwa kamwe, alikuwa na miezi 6 ndani ya tumbo la mamake. Lakini kuna mwingine anakuambia sitaki masala ya majazi, sitaki masala ya tawili, mimi nataka nishike dhahiru nasi, nataka vile vile inna abi, hakika babangu, usiniambie inna abi, hakika ammi yangu, la, vile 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 vile. Ikiwa wataka kuishika dhahiru nasi, sisi twakwambia pia kwamba hizi hadithi mbili zimegongana na aya. Aya Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwezi kuadhibu umma mpaka tuwatumilizie rasuli. Na zinapogongana aya na hadithi, kinachochukuliwa ni aya, kwa sababu ndiyo masdarul ahkam, ndiyo masdaru tashri'i au asharia. Huchukuliwa aya ikawachwa hadithi, kwa sababu aya ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndo kaida ambayo kwamba iko. Tunaporudi kwa Al-Hafidh Al-Khatib Al-Baghdadi anasema wa idha rawa athiqatu al-ma'mun khabaran muttasil al-isnadi rudda bi umurin, anasema anapopokea mwaminifu mkweli khabaran, khabari bimaana hadithi, hadithi ambayo kwamba daraja yake muttasil al-isnadi, isnadi yake imeungana an ila rasulillah, rudda bi umurin, vile vile ile hadithi huregeshwa kwa sababu ya mambo kadhaa. Moja katika mambo ambayo kwamba hadithi hata kama aliyopokea ni mwaminifu, hata kama hadithi kama hiyo ni muttasil al-isnadi, isnadi yake imeungana, itaregeshwa idha khalafati sunnatu nas al-Qur'ani, pindi inapokhalifu nasi ya Qur'ani. Hadithi ikaja ikagongana na Qur'ani, hadithi kama ile hutupwa ikachukuliwa aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, au fayulamu annahu la asla lahum, au ikajulikana ile hadithi au haina asli, au mansukhun, au ikajulikana hii hadithi iko lakini haifanyi kazi, kwa sababu kinachofanya kazi ni aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuwaambie wale ambao wanakosa adabu katika kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambia katika hapa bidi mudumu na muishi katika maslaki, ima mukubali ile ta'wil na majazi tulioitoa, ama mutupe hadithi mushike aya ya Mola Subhana alotuambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mpaka hapa inshallah nitakoma. Mwenyezi Mungu ajalie tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwaheshimu wazazi wawili kama hawa. Mwenyezi Mungu atufufue katika bendera ya chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.